Wafalme wa Kwanza sura ya 3
1 Kings chapter 3.
mstari wa 16 hadi 27. Ninasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka katika usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe alimweka amekufa, aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Luka sura ya 15 mstari wa 17.
Luke 15, chapter 17, verse 17.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na wakati alipopata kujitambua akasema, wangapi watumishi wa mshahara wa baba yangu wanakula chakula na kushiba, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Amen.
Amen.
Amen. Somo letu la leo linasema
Our word is saying,
rudisha ulivyobadilishiwa. Kurudisha vilivyobadilishwa.
bringing back what was changed.
Haleluya.
Amen.
Kurudisha vitu ambavyo vimebadilishwa katika maisha yetu.
Bringing back things that have been changed in our lives.
Kuna mambo fulani ambayo yako katika maisha yetu,
There are things that are in our lives,
lakini sio havitakiwi kuwa katika maisha yetu.
but are not supposed to be in our lives.
Kuna vitu unaishi navyo lakini hautakiwi kuishi na vile vitu.
There are things that you are living with that you're not supposed to be living with.
Kuna mambo unapitia
There are things that you're going through,
lakini sio maisha ambayo ungepashwa kupitia.
but it is not the kind of life that you're supposed to be going through.
Na maombi yangu ambayo nimeomba wakati Mungu alikuwa ananifundisha hili neno,
Now, the prayer that I made when God was teaching me this word, I said, God, help your church.
nikasema Mungu tusaidie kanisa lako, vile vitu ambavyo havina nafasi kwenye maisha yetu virudi vilikotoka katika jina la Yesu Kristo.
That the things that do not have a place in our lives, that they may go back to wherever they came from in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na nitaongelea kurudishiwa vitu ambavyo vilibadilishwa katika ulimwengu wa kiroho.
I'm going to talk about that, about bringing back the things that were changed in the spiritual world.
Kubadilisha maana yake nini?
To change, what does change mean?
Kubadilisha inamaanisha kuweka kitu kingine kwa nafasi ya kitu kingine,
To change. Or it means, to exchange means putting something in the place of something else.
au kuweka mtu mwingine kwa nafasi ya mtu mwingine.
Or to put someone in another person's place.
Kwa mfano, mimi na interprete wangu hapa tunaweza tukabadilishana.
For example, me and my interpreter here,
Hii ndio nafasi yangu mimi mhubiri
we might actually change places. This is my place
hapa katikati ambako kuna madhabahu ya kuwekea Biblia.
as a preacher, somewhere to put where if we say that to exchange
Tukisema kubadilisha ni kusema yeye anakuja hapa
is for me to move to here, and then I also move to his place.
na mimi nakuja kwa nafasi yake. Pale tumebadilishana.
We have exchanged.
Hii sio nafasi yangu na hii sio nafasi yake.
This is not my place, and this is not her place.
Kwa hiyo tumebadilisha nafasi.
But we have exchanged places.
Kwa hiyo kitu ambacho nataka niongee leo ni kwamba mimi ambaye nimekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwangu,
Now what I want to talk about today is that me who is seated in a place that is not mine,
au kuna vitu ambavyo niko navyo lakini haviko vya kwangu,
or I have some things that are not mine.
vinatakiwa virudi kwenye nafasi yake.
Those things are supposed to go back to their place.
Kwa hiyo kubadilisha ambayo tunaongelea ni kwamba mimi nakaa kwa nafasi yangu na Rebeka anakaa kwa nafasi yake.
Now that means the exchange that we are talking about is that I sit in my place and Rebecca sits in her place.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vitu vibaya vyote vitarudi kwa nafasi yake.
Every single bad thing is going to go back to its original place.
Mungu atakurudisha kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo.
God is going to bring you back to your original place in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Naongelea kubadilisha ya kiroho.
I'm Talking about exchange in the spirit.
Na katika mambo ambayo yamebadilishwa kiroho
And among the things that have been changed in the spirit,
kuna mabadiliko ya kimungu
there are changes that are godly.
na kuna mabadiliko ya kishetani.
And there are changes that are satanic.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mabadiliko ya kimungu
The godly changes
ni ile ambayo imefanywa na Yesu Kristo pale msalabani.
are changes that have been made by Jesus Christ at the cross.
Yesu alichukua nafasi yetu,
Jesus took our place.
akachukua mazambi na sisi akatufanya kuwa watakatifu.
Jesus took our sin. And now he made us righteous.
Mabadiliko ambayo Yesu alifanya, akajifanya yeye kuwa zambi ili sisi tuwe watakatifu.
That change, that exchange that Jesus did, he made himself to be sin, that we may be made holy or righteous.
Akachukua magonjwa yetu ili sisi tuwe na uzima na afya.
He took our sickness that we may have health.
Akajifanya yeye maskini ili sisi tuwe matajiri.
He made himself poor that we may be wealthy.
Akajifanya kuwa laana ili sisi tubarikiwe.
He made himself a curse that we may be blessed.
Yaani hayo mabadiliko ndio yanatakiwa kwenye maisha yako.
Now, those that are kind of exchange that is supposed to be in your life, you should know that your curses have been taken, your sickness has been taken, your suffering has been taken, your sins have been taken.
Ujue kwamba laana zako zimeshachukuliwa, magonjwa yako yameshachukuliwa, mateso yako yameshachukuliwa, dhambi zako zimeshachukuliwa. Kwa hiyo lazima urudi kwenye nafasi yako ambayo Yesu alikupatia.
That means that you must go back to your original place that Jesus Christ gave you.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Haleluya.
Amen.
Hii mabadiliko au kubadilisha, kurudishiwa nafasi ni hii ambayo Mungu wakati anamwambia Ibrahimu unitolee Isaka.
These changes, all this exchange of going back to original place. This is when God told Abraham, give me Isaac.
Ibrahimu anapanda na mlimani, walikuwa wawili na Isaka wamebeba kuni.
Abraham went onto the mountain with just Isaac and they were carrying firewood.
Wakati Ibrahimu anataka kumchinja Isaka,
When Abraham was about to slaughter Isaac, the Lord told him, do not slaughter Isaac.
Bwana akamwambia usimchinje Isaka. Kondoo ilikuwa imetokea hapo pembeni.
There was a sheep that had been put.
Ile kondoo ilichinjwa kwa nafasi ya Isaka.
Now that lamb, that sheep was slaughtered in the place of Isaac.
Na kondoo aliyechinjwa kwa nafasi yetu ambayo sisi tulitakiwa tuchinjwe ni Yesu Kristo alichinjwa.
And now the lamb that was slaughtered in our place is Jesus Christ that was.
Lakini pia kuna mabadiliko ya kishetani
But then there is also satanic exchange.
au kubadilishiwa ya kishetani.
There is satanic exchange.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio tumesoma hapa kwenye mstari wa Wafalme wa kwanza.
Now this is what we have read about in this verse in First Kings.
Wanawake wawili makahaba
There were two women that were harlots.
wamelala katikati ya usiku,
They had slept in the middle of the night.
na wote walikuwa wamezaa watoto.
And both of them had babies.
Na mimi sielewagi kabisa, Biblia inasema huyu mwingine alizaa,
The Bible says that this other one gave birth.
alafu baada ya siku tatu mwingine naye akazaa.
And then 3 days later, another one also gave birth.
Wakati wamelala usiku, kila mtu na mtoto wake,
When they had slept in the night, everyone with her child.
mmoja akalalia mtoto wake mpaka akakufa, akakosa pumzi akafa.
One slept on top of her child and the child passed on.
Ule alivyostuka kwenye usiku, katikati ya usingizi, akaona mtoto wake amekufa,
Now when she woke up and realized her child had died,
akamchukua mtoto wake maiti akamuweka kwenye nafasi ya mtoto ambaye yuko hai,
she took the body of her child and exchanged with a live child.
na yule aliye hai akamuweka kwa nafasi ya maiti,
And he got the live child and put in the place of the corpse.
katikati ya usiku kwenye usingizi mkali.
In the middle of the night while people are dead asleep.
Na katika maisha ya watu wengi
Now in many people's lives,
kuna mambo mengi yanafanyika wakati watu wako kwenye usingizi.
there is a lot of things that happen while people are deep asleep.
Yaani wakati wewe umelala kupumzika,
That means when you have slept to rest,
jua kwamba kuna watu ambao hawalali.
there are people that do not sleep.
Kuna watu wanafanya kazi usiku ya kubadilisha vitu kwenye maisha yako.
There are people that are working in the middle of the night to exchange things in your life.
Kuna watu wanafanya kazi usiku, hawatamani kukuona huko kwenye hiyo ndoa.
There are people that are working in the night. They do not want to see you in that marriage.
Wanataka wakutoe pale, wakuweke mahali ambapo sio pa kwako.
They want to remove you from there, that they might put you in a place that is not yours.
Wanatamani watoe watoto wako kwenye nafasi zao,
They want to remove your children from their rightful places and to remove their health and give them sickness.
wawatoe afya zao, wawawekee magonjwa. Kuna watu wanafanya kazi ya kuharibu maisha ya watu, ya kutoa vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao
There are people that are working, that are doing work to destroy people's lives, to remove the things that God has put in people's lives and to put their own satanic things.
na waweke mambo yao ya kishetani. Leo ninasema kama kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba vitu vilivyowekewa kwenye maisha yako kwa njia ya kishetani vitarudi vilikotoka, na Mungu atarudisha mambo yake katika maisha yako.
On this day, I speak in the name of Jesus that every single thing that was put in your life in a satanic way, that they shall go back to wherever they came from. And God shall bring back his things into your life.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive that grace in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu mwanamke akabadilishiwa mtoto wake,
That means this woman's child was exchanged.
akawekewa mtoto ambaye amekufa.
Was exchanged and she was given a dead child.
Haleluya, Bwana sifiwe sana.
Amen. Amen.
Nataka nikuambie mambo ambayo yatakusaidia
I want to tell you things that are going to help you.
kuweza kufanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho,
That are going to help you to make a change in the spiritual world.
kuweza kuondoa vitu ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho.
That are going to help you to remove the things that have been exchanged in your life in the spiritual world.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Huyu mwanamke wakati ameshtuka kwenye usingizi,
This woman, when she woke up out of her sleep,
akakuja kuona mtoto ambaye yuko pale karibu yake amekufa, akaanza kulia, mtoto wangu amekufa, mtoto wangu amekufa.
she saw that the child that was next to her was a dead child. And then she started crying. Said, oh, my child has died. Said, oh, my child has died.
Na unajua uchungu wa mama.
And you know the bitterness that comes to a mother.
Imagine tu umejifungua mtoto wako kama siku 3 4 hivi, mtoto anakufa.
Imagine if you have given birth to your child, and then 3 days or 4 days later, the child dies.
Haijalishi huyo mwanamke alikuwa kahaba, lakini alikuwa na roho ya kibinadamu ya
Irrespective of the fact that the woman was a harlot, she had a motherly heart.
chungu wa kupotea wake.
She had the bitterness because she had lost a child.
Huyu mwanamke akaanza kulia, akalia mtoto wake kabisa.
This woman started weeping. She started crying for her child.
Lakini baada ya muda fulani hivi amelia amelia,
But then after some time, after she had cried,
Biblia inasema akaangalia kabisa.
the Bible says that she observed
Hapa kwenye mstari wa 21 anasema nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu,
in verse 21 that when I woke up to breastfeed my child in the morning, that when I looked carefully, that when I observed very well, I realized that that was not my child.
anasema nilipotazama sana, nilipotazama sana nikaona ya kwamba huyu sio mtoto wangu, mtoto wangu ndio huyu mwanae iko hai.
That I noticed that the child that is mine is the child that is alive.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kuweza kurudi, acha kulia kwa sababu ya hiyo shida, acha kulia sababu ya hiyo matatizo,
The happiness today. Stop crying because of that problem. Stop crying because of those problems.
acha kulia sababu kilio chako hakitakusaidia.
Stop crying because your tears are not going to help you.
Lia analia.
They cry and weep and weep.
Sikia nikwambie, wakati unaendelea kulia
But let me tell you that when you go ahead with weep, you lose a certain energy.
unapoteza energy fulani, unapoteza nguvu, unapoteza bidii ambayo ingekusaidia kufanikiwa.
You lose a certain energy. You lose the courage that could have helped you to get blessed.
Sasa unaipotezea kwenye kulia,
Now you lose it, you spend it in crying.
na nikwambie utaendelea kubaki kwenye hiyo hali kama unaendelea kulia.
And I'm telling you that you shall continue in that situation if you proceed with crying.
Inawezekana unapitia vitu ambavyo wewe mwenyewe ulifanya makosa fulani ikakusababishia matatizo.
It is very possible that you're going through something that was caused by a mistake that you did.
Mwingine amepata magonjwa ya zinaa, amepata ukimwi sababu alifanya usherati,
Some people have gotten HIV because they fornicated.
na anaendelea kulia tu kila siku kulia, hey, magonjwa hii itaniua, itaniua.
Now they start crying and weeping and saying, I will die with this sickness.
Unavyoendelea kulia sana, hivyo hivyo ndio unaendelea kufa.
The more you weep and cry about it, that is the more you continue to die.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke wakati aligundua mtoto wake kwamba yani amekufa, akalia akalia sana, lakini kilio hakiwezi kurudisha ule mtoto.
When she realized that her child had died, she cried and cried a lot. But then weeping or crying cannot bring that child back to life.
Kilio hakiwezi kumrudishia mtoto wake.
But then crying did not bring her child back.
Na mimi nakwambia kilio hakitakusaidia kitu chochote.
And I'm telling you that crying will not help you.
Na ninakuombea Roho Mtakatifu akusaidie siku ya leo, abadilishe kilio chako iwe kicheko katika jina la Yesu Kristo.
And I'm praying that the Holy Spirit may help you today. That he may change your mourning into dancing, into...
Kitu cha pili Biblia inasema huyu mwanamke alifanya,
The second thing that the Bible says that this woman did, she looked, she observed very well.
akaangalia kwa makini sana, akaobserve kabisa, akatazama mtoto ule vizuri.
She observed the child very well.
Kitu cha pili kitakusaidia kuweza kurudishiwa vitu vyako
The second thing that's going to help you to recover your thing is to observe.
ni kuangalia kwa umakini. Anasema nilipotazama sana,
She said that when I observed, that when I looked enough,
kuangalia sana, kuangalia sana kwa namna nyingine ni kujirudia, kujichunguza we mwenyewe, kujiangalia.
in order to observe in another way, is to look into yourself, to look into yourself, to observe yourself.
Unajitazama, unajitafakari,
Is to look into yourself, to meditate upon yourself.
unarudia kabisa ndani yako we mwenyewe.
You go back to yourself, to your very inner man.
Mwana mpotevu tumesoma hapa habari zake.
We have read the story of the prodigal son.
Biblia inasema wakati ameshaharibu mali za baba yake,
The Bible says that after he had wasted his father's wealth, he did not have anything left.
hana tena kitu mkononi, hana hata chakula, chakula tu.
He did not even have just mere food.
Mtoto wa bilionea anakosa chakula, anaanza kula na nguruwe.
This is a child of a billionaire that was lacking food. He started feeding with the pigs.
Biblia inasema aliporudi, alipojitafakari yeye mwenyewe,
The Bible says that when he sat and looked into himself,
akajichunguza, akasema niko sawa
And then he looked and said, am I really okay?
Akajitafakari.
He looked up into himself.
Haleluya.
Amen.
Alipojitafakari
When he meditated about himself, he started to get answers from within.
akaanza kupata majibu ndani mwake mwenyewe. Akaanza kujipatia majibu.
He started to give himself answers.
Akasema, hii shida inatokana na hiki.
He said, now this problem has come from this.
Hii tatizo inatokana na hii.
This problem has come from this.
Hii magonjwa inatokana na hii.
This sickness has come from this.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujitafakari wewe mwenyewe
In other words, you must look into yourself.
kwamba hali unayopitia inatokana na nini.
You must look into the situation that you're going through to know where it's coming from.
Nimesema jambo la kwanza, futa machozi, acha kulia.
I've said the first thing, stop crying.
Jambo la pili, kaa chini kabisa.
The second thing, sit down.
Unakaa chini, unakaa chumbani kwako, unafunga macho, unaanza kutafakari.
Sit down. Sit down in your room. Close your eyes and start to think.
Hii hali inatokea kwenye maisha yangu kwa nini?
Why has this situation come from in my life?
Nini hii mateso?
Why am I suffering?
Kwa nini hii njaa?
Why this hunger?
Kwa nini huu maskini?
Why this poverty?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Ask yourself why, why, why?
Unaanza kujiuliza maswali.
Start to ask yourself questions.
Na nikwambie, Roho Mtakatifu atakufunulia majibu ya kwa nini.
And I'm telling you, the Holy Spirit, He shall give you answers.
Atakuonyesha hii shida imetokea wapi.
He shall show you where the problems are coming from.
Atakuonyesha hii matatizo imetokana na nini.
He shall show you where the problem is originating from.
Na nikwambie, ukishagundua shida,
And I'm telling you that when you know the problem, when you discover the problem, you shall have gotten a way to a solution.
hapo umepata njia ya kupata solution. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtu anaendaga hospitali,
Whenever people go to the hospital, you do not go there to treat just the sickness.
hauende kutunza magonjwa tu. Lakini ukitaka upone vizuri, lazima utatue tatizo hii magonjwa inatokana na nini.
If you want proper treatment, if you want to be okay, you're supposed to first know where this sickness is coming from.
Ndio maana ukienda hospitali, daktari atakuuliza,
That is why when you go to the hospital, the doctor will ask you, in your family, is there someone with this kind of problem?
kwenye familia yako kuna mwenye hii matatizo? Ulikula chakula gani?
What did you eat?
Imeanza tangu kipindi gani?
For how long have you been like this?
Yaani anatafuta magonjwa imetokana na nini.
He is looking for where the sickness has come from.
Kuna matatizo mengine yametokana na ulikotoka kwenye familia yako,
Some problems may have come from where you come from.
yametokana na wazazi wako,
They may have come from your parents.
ingine imetokana tu na kabila lako.
It may have come from your tribe.
Yaani matatizo yana njia nyingi kwenye zimetokea.
Problems come from different directions.
Kwa hiyo ili utatue tatizo vizuri, lazima ujue imetoka wapi.
Now, for you to solve that problem, you're supposed to first know where it comes from.
Sababu usipodetect imetoka wapi, utatibu, utatunza tu pale, lakini sababu haujaingia huku kwenye rasine huku,
Because if you don't know where it comes from, you shall just treat. But because you have not treated from the best, it shall continue coming and the problem will stay.
itaota tena, matatizo yatarudi pale pale. Acha Mungu akusaidie siku ya leo kwenye mizizi ya matatizo yako, kwenye mizizi ya umaskini, kwenye mizizi ya magonjwa yako.
May the Lord help you today, that he may help you from the roots of your problem, from the roots of poverty, from the roots of your sickness.
Kwa jina la Yesu Kristo ninayemhubiri siku ya leo, ninang'oa hiyo mizizi, ninang'oa hiyo mizizi ya magonjwa, ninang'oa hiyo mizizi ya laana, ninang'oa hiyo mizizi ya matatizo kwa jina la Yesu Kristo, na hayatarudi tena.
In Jesus' name, I uproot those roots of sickness. I uproot the roots of curses. I uproot the roots of problems in the name of Jesus. And they shall not come back again.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuangalia vizuri,
To observe.
kutazama vizuri.
To observe.
Na ukishajua sasa, ukishapata majibu ya kwa nini,
Now when you get to get the answers to why,
ndipo huyu mwanamke alipogundua kwamba huyu mtoto sio wa kwake.
this is where this woman discovered this child wasn't hers.
Baada ya kutazama vizuri, akasema huyu sio wa kwangu.
After she had observed, she realized this is not my child.
Tayari amepata njia ya solution ya matatizo yake.
She had already gotten a solution to her problem.
Jambo la tatu ambalo litakusaidia kuweza kubadilisha mafaili kwenye maisha yako ni kukataa hiyo hali ambayo unapitia.
That third thing that is going to help you to change files in your life is to refuse that situation that you're going through.
Kukataa kusema hii sio maisha yangu,
To refuse and say, no, this is not my life.
hapa sio nafasi yangu, hii sio maisha ambayo natakiwa kuishi mimi.
This is not my rightful place. That this is not the life that I'm supposed to be living.
Sababu umeshajitambua wewe ni nani.
Because you have discovered who you are.
Mwana mpotevu alitambua kwamba mimi sio wa kula na nguruwe,
The prodigal son realized he's not supposed to be.
mimi nakataa hiyo hali.
He refused that situation.
Na mimi nataka ukatae hiyo hali ambayo ni mbaya kwenye maisha yako.
Now I want you to refuse that bad situation that is in your life.
Ukatae, sema nakataa leo, nakataa leo, nakataa kwa jina la Yesu.
Say, I refuse today. Say, I refuse today. Say, I refuse in Jesus' name.
Akakataa akasema no, huyu sio mtoto wangu, rudia na mtoto wako maiti na mimi nipatie wa kwangu.
She refused and said, this is not my child. Say, take your dead body back and then give me my life, child.
Haleluya.
Amen.
Sababu shetani ni mjanja.
Because the devil
Ni mjanja.
He's cunning.
Anatumiaga njama fulani fulani kukutaka kukuelewesha kwamba hiyo hali ni ya kwako.
He uses different ways to want to make you, to convince you that that's your state.
Yani anataka tu akushawishi ukubali hiyo mateso.
He wants to make you accept that suffering.
Haleluya.
Amen.
Ndipo huyu mwanamke akasema no, hapa tutaenda mpaka kwa mfalme.
That is why this woman said, no, we shall go up to the king.
Tutaenda kwa mfalme aamue.
She said, the king shall decide.
Mwana mpotevu akasema nitasimama, nitaenda kwa baba yangu.
And the prodigal son said, no, I shall stand and go back to my father.
Jambo la nne litakusaidia ni kuchukua sasa hatua ya kuenda kwenye solution yako.
And another thing that will help is to make a step. To make a step to move on to your solution.
Ukishakataa, enda sasa.
You have refused. Now start moving.
Enda kwenye solution.
Now start moving towards the solution.
Huyu mwanamke akasema tutaenda kwa mfalme.
The woman said, we shall go up to the king.
Na mfalme wa wafalme ni Bwana Yesu Kristo, ambaye ni mwamuzi wa kweli.
And the King of Kings is Jesus Christ. He is a rightful judge.
Amesema mateso yako yamekwisha, matatizo yako yamekwisha, magonjwa yamekwisha.
He says that your suffering is over. He said your suffering is finished. Your sickness is finished.
Amesema haki zote ni za kwako.
He has said that all his promises are unto you.
Pale hekaluni pazia ikapasuka, umepata access ya kuenda kwenye madhabahu ya Bwana.
That things that you have gotten access to go to the throne of God.
Hakuna njia, hakuna kwa kupitia. Ngoja nipitie kwa nani?
There are no other shortcuts. There is no one you have to go through that I'm supposed to go through the prophet.
Nipitie kwa nabii, nipitie kwa aposto.
That I'm supposed to go through the apostle.
Unaenda straight kwa baba yako ambaye ni Mungu.
You go straight to your father who is God.
Unaenda moja kwa moja kwa Mungu.
You go straight to your father.
Na nikwambie, walipofika mbele za mfalme, sababu Mungu amejaa hekima, ana confuse hekima za wenye hekima.
Now when they reached before the king, because God is wise, he confuses the wisdom of the wise.
Huyu mwanamke alijua tu kwamba yeye watampatia mtoto.
This woman was very sure they were going to give her the child.
Hakukuwa kamera hapo ya kuonyesha kwamba walibadilisha. Hakuna.
There was no camera that could prove that she had done an exchange.
Una ushahidi gani kwamba nilibadilisha mtoto wako?
Now what evidence do you have that I have exchanged your child?
Kuna watu wameshajiamini kabisa kwa vitu ambavyo amekutendea.
There are people that truly believe in themselves for the things they have done to you.
Ameshajiamini kabisa kwamba amekumaliza.
They believe that they have finished you.
Ameshajua, ameconclude kwamba wewe ule nishamaliza kazi.
They have concluded that they are done with you.
Acha nikuambie, wewe ukimaliza Mungu anaanza kazi.
Let me tell you that where you stop, God starts from there.
Ukifika mwisho Mungu iko mwanzo.
And when you reach an end, now God is starting.
Mfalme akasema mlete mpanga.
The king said, bring a sword.
Haleluya.
Amen.
Napenda sana neno la Mungu, sababu ni mpanga inayokata.
I like the word of God. Because it is a double-edged sword.
Inakata upande zote.
Because it is a double-edged sword.
Inakata upande zote.
Because it is a double-edged sword.
Inakurudishia haki yako.
It brings your rightful things back to you.
Oh, sema asante Yesu kwa neno lako.
Say thank you, Jesus, for your word.
Mpanga ya kukata.
A sword that cuts.
Neno la Mungu ni haki.
The word of God
Ni haki, haina please, haina mwe. Ni ndio na amina.
is true. It does not have it is yes and it's amen.
Ndio upanga wa kweli.
And it is a true sword.
Akasema namkata huyu mtoto, kwa hiyo kila mtu achukue kipande.
He said, I'm going to cut this child that everyone may take a half.
Sababu Mungu ni mwenye haki na neno lake ni upanga.
Because God is a good judge and his word is a sword.
Mwenye haki akasema no, basi Mungu, mfalme, acha huyu basi abakie na mtoto, mimi siwezi kukubali mtoto nimezaa kwa uchungu.
The right mother of the child said, no, instead of killing the child, let her take the child.
Akatwe upande. Na huyu mama akarudishiwa mtoto wake.
Now the child was returned to her.
Maiti ikamuondokea, mauti ikaondoka kwenye maisha yake, magonjwa ikaondoka kwenye maisha yake, kilio chake kikaondoka.
And then the dead body left her life. Sickness left her life. Now her suffering ended.
Nasema kwa jina la Yesu Kristo, nasema kwa neno la Kristo ya kwamba hiyo neno likurudishie kicheko chako.
I say in the name of Jesus Christ, I'm saying in the name of Christ, that may the word of God return your happiness.
Mauti iondoke kwenye maisha yako, kilio chako kiondoke kwa neno la Mungu, mateso yako yaondoke kwa neno la Bwana, umaskini wako uondoke kwa neno la Bwana, mambo ambayo sio ya kwako yaondoke kwa neno la Bwana, maisha ambayo sio ya kwako yarudi huko kwa jina la Yesu Kristo.
That may death leave your life. May your crying leave. May your suffering leave by the word of God. May your poverty leave by the word of God. Everything that is not yours, may it leave by the word of God. The life that is not yours, let it go back in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Mwana mpotevu naye ilikuwa hivyo hivyo.
And the prodigal child was like that.
Alivyorudi kwa baba yake, baba yake akampokea, akasema mauti ilikuwa imekuvaa mtoto, ulikuwa umekufa unafufuka, ulikuwa umeshapotea lakini umerudi tena.
When he went back to his father, his father received him. And he said that you were dead, now you're alive. That you were lost, now you are back.
Oh, sema Baba asante sababu vitu vyangu vinaenda kurudi.
Say thank you, God, because what is mine is returned.
Vitu ambavyo vilikufa vinarudi.
That what was dead is,
Maisha yangu yalikuwa yamekufa lakini yanarudi na uzima wangu.
that my life was dead, but now I'm getting my life back.
Oh, pigia Yesu shangwe kama unaelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Kama unapokea uzima, pokea uzima kwa shangwe.
If you're receiving life, receive it.
Pokea baraka zako kwa shangwe.
Receive your blessing.
Wakafanya sherehe kubwa ya huyo mtoto.
And then they made a big party for that child.
Kumbe mtu anaweza kaishi na usha kufa.
It means That a person can be dead when they are alive.
Sababu huyu mwana mpotevu alikuwa anapumua, lakini baba akasema aliyekuwa amekufa amerudi tena kwenye uzima.
Because this prodigal son, he was breathing. But the father said that the child that was dead is back to life.
Natamka kwa neno la Bwana ya kwamba wewe ambaye umekufa, rudi kwenye uzima wako.
I speak in the name of that you who is dead, that you may recover your life.
Haunisikie vizuri, haunisikie.
You have not heard. You have not heard.
Umeshafungwa, umeshakufa na ujielewe.
You may have died and you don't know.
Inawezekana ujielewi.
You may not even be understanding yourself.
Unaona kama uko sawa lakini hauko sawa.
You might think you're fine, yet you are not.
Nasema kilichokufa kwenye maisha yako kirudi na uzima.
I'm saying that whatever that it is that was dead in your life, let it be alive.